Makafiri wakati nyuma sana, hapa nyuma, au makafiri hawamjui Yesu. Kwanza Yesu hakuwa Arabuni mahali Muhammad alikuwa, ungeuliza watu walikuwa Israeli. Au ndio Yesu wa tatu akasema ya kwamba Yesu seremala. Kwani baba ya Yesu alikuwa nani? Sasa alikuwa fundi wa mbao. Kwa hivyo huyo ni Yesu seremala ambaye alikuwa akisaidiana na baba yake kazi ya seremala. Kwa hivyo akiitwa mwana wa Mariam, akiitwa Yesu mseremala, yote ni yake, maana kazi
Tofauti tofauti. Wacha tuangalie. Akirudi hapa tuambie ni Yesu gani aliyesulubiwa. Unafanya mchezo. Unakuja unasema Yesu tu. Yesu yupi aliyesulubiwa? Kwa sababu ndani ya Biblia
alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama inenavyo maandiko, si mimi. Kama nitatoa maandiko inasema Yesu alikufa, ni maandiko imesema. Mtu asiseme ni Wakristo, hapana, ni maandiko. Na wewe naye unayesema ya kwamba hakukufa, nawe kuja na maandiko. Maana hizi vitabu tumezipata. Nimezaliwa nikapata Biblia, wewe umezaliwa ukapata Korani. Tunachofanya ni sisi kufuata na kuchambua zinasema vipi, wala hakuna ubishi. Kama iko sawa unaweza vuka, maana jambo la imani ni swala la mtu binafsi. Haya, kwa hivyo naomba kitu kingine, naomba ni mdumishe amani na utulivu. Naona msomaji amefika, ningependa kusalimia kidogo.
Na kama kuna kurekodi, arekodi mambo haya, arushe katika vyombo vya habari. Nasema yule ambaye ama wale ama vile vikundi vimejiegemeza katika dini ya Uislamu, wakadai wao ni Waislamu, wanatenda vitendo vibovu ambayo vitendo hivi wanasema ni dini, wao si Waislamu. Hii ni biashara ya watu binafsi, sio dini wala si mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Ndio unaona tumeweka mkutano kama huu hapa ili watu wote waone kwamba ni ishara nzuri. Muislamu na sio kuwa Muislamu wanaweza kaa sehemu moja wakajadili wakazungumza mambo ya Mwenyezi Mungu. Hapa tuliwaalika mapasta. Naona kijana mdogo kuanzia jana yeye ndio yuko hapa tu anatetea. Waislamu sisi tuko tayari na tuzungumze mambo yetu tu ya akili, la tunazungumza mambo kutokana ndani ya vitabu vya Mwenyezi Mungu, hivi vipate kuzungumza, vipate kubainisha, viweke maneno wazi, viweke maneno wazi baina, sio kwamba Uislamu majambazi, Uislamu majini, Uislamu sijui bla bla bla. Sio hivyo, hiyo haipo. Basi napenda kukaribisha wote walioko mbali wanaosikiliza sauti hii. Cha ajabu, alafu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Nasra mimi sielewi, ama watu wako katika shughuli nyingi. Tuliweka hapa tenti mbili, naona tenti ziko wazi tu, mpaka nashangaa Nasra ambayo iko na watu wengi, hizi tenti zingelikuwa zimefurika mpaka nje huko, tunatafuta namna ya kuwekea watu wengine nafasi. Kuna tendi hapa empty kabisa ya mashekhe hapa na kina mama pia pale. Hii lengo na maksudi ili kuonekana kwamba shule ya mtoto wa Kiislamu anaposoma ndio shule hiyo hiyo shule moja mtoto ambaye sio kuwa Muislamu anasoma. Tunakaa kwa amani, kwa hiano, kwa sababu ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ukiua nafsi moja, ukaua nafsi moja ni sawa sawa kama umeua watu ulimwengu mzima. Yaani ukaua mtu mmoja hivi ni sawa sawa ni kama vile utaua watu ulimwengu mzima. Hebu niambie, umeua watu ulimwengu mzima, una madhambi mangapi? Umemwaga damu ya watu wangapi? Na pia vile vile tunaambiwa ukiokoa mtu mmoja au ukaokoa nafsi moja ni sawa sawa na kuokoa watu ulimwengu mzima. Huu ndio Uislamu. Hujasema nenda kauwe. Hamna mahali popote tunafundisha Uislamu nendeni mkaue, hakuna. Ndio kwa maana nikatangulia nikasema ile ni biashara vya watu binafsi.
Wao wale wanajitakia makuu. Lakini kumbuka wakati unaposema, unapofanya vile ya kwamba mimi nakwenda kuua watu kwa mall, kwa nyumba za ibada, sokoni, ya kwamba utakwenda peponi. La, unakwenda motoni. Unakwenda motoni, moto na kusubiri. Na kama kuna yule anapinga hiyo aje aseme. Wewe uende uwe watu kwa matamani yako, unasema nakwenda peponi. Wapi? Mafundisho gani? Wewe kaua vile utakavyoua, lakini unakwenda mwisho, unakwenda motoni. Wewe njoo hapa, usianze kusema sijui hakuna nini, hakuna nini. Sio Mkristo unafaa kujiandaa, unakuja na kitabu chako Biblia. Unaona sisi Waislamu tumemwaga pale Qur'ani zimejaa tele. Lakini za Biblia mimi nitaitoa wapi? Msikitini kuna Biblia? Wewe vipi? Kama unataka Biblia mimi kwa simu ipo. Nitakuazima.
Haya, nashukuru. Mgeni akienda mahali lazima ujitayarishe, ujue mahitaji yake yote. Kitu ya kwanza napenda kuwasalimia wasalamu wenzangu kibinadamu.
Waislamu wenzako, kwa hivyo
Naam, kibinadamu. Asalamu alaikum. Sitawahi sahau hiyo salamu, maana ni salamu ya pwani. Maana hapa bara haitumiki sana. Napenda kuwakaribisha wote Duma. Kabla sijaanza kuhesabiwa dakika zangu, ningependa kuwakaribisha wote, nipe dakika tatu niweze kukaribisha wote Wakristo kwa Waislamu waje wasikize mkutano huu. Maana mkutano huu unachambua zaidi Biblia na Korani ili mwanadamu aweze kujua imani yake. Kama ni Muislamu ajue Korani inasema vipi, na kama ni Mkristo naye ajue Biblia inasema vipi. Maana ninaposoma Biblia hiyo yote, ninaposoma Biblia yote na Korani, kwanza Muhammad makafiri walikuwa wakimujia mara kwa mara na wala hakugombana nao, alikuwa akiwafundisha. Vile vile kwa Biblia nayo manabii waliotumwa na Mungu ndani ya Biblia, vile vile makafiri waliwajia na hawakuwapiga, bali waliwafundisha, mwishowe wakaamini neno la Mungu. Kitu ninayowaomba wapenzi wasikilizaji, ningeweza kuomba tu mtupe sikio, alafu mwishowe nyinyi ndio mtaamua kama upande huu uko sawa, hakuna mipaka, unaweza vuka. Kama iko sawa, unaweza vuka, maana jambo la imani ni swala la mtu binafsi. Haya, kwa hivyo naomba kitu kingine, naomba ni mdumishe amani na utulivu. Haya, mada iliyoko juu ya mimbarani hapa, nadhani muda zangu zimeanza, sitaki kupoteza muda. Je, Yesu alikufa msalabani? Maana Korani inasema ya kwamba hakukufa, lakini Biblia ninaposoma sijaiona andiko moja inasema ya kwamba Yesu hajakufa, hajasulubiwa. Maana yote ninaposoma inaniambia aliwekwa msalabani. Hii swala la msalaba kwanza ni nini? Hebu nipe Wakorintho 15 aya ya 3. Maana sitatumia hoja zangu za akili au maneno ya mtu binafsi, bali nitatumia maandiko na vitabu ziseme.
Wakorintho wangapi mwalimu?
Wa kwanza 15 aya ya 3.
15:3.
Aya ya 3. Naam.
Inasema hivi: kwa maana naliwatokea ninyi hapo mwanzo yale mliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa ni Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
Na iseme. Kwa maana naam, mimi mwenyewe, alafu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
kama yanenavyo maandiko.
Basi alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama inenavyo maandiko, si mimi. Kama nitatoa maandiko inasema Yesu alikufa, ni maandiko imesema. Mtu asiseme ni Wakristo, hapana, ni maandiko. Na wewe naye unayesema ya kwamba hakukufa, nawe kuja na maandiko. Maana hizi vitabu tumezipata. Nimezaliwa nikapata Biblia, wewe umezaliwa ukapata Korani. Tunachofanya ni sisi kufuata na kuchambua zinasema vipi, wala hakuna ubishi. Mfungulie Luka tuulize Yesu mwenyewe, je, hizi habari za kifo unazijua? Luka 22:37. Rudia vizuri mwalimu.
Inasema kwa kuwa nawaambia hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu.
Kwa kuwa nawaambia hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimiza kwangu.
Ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu,
Ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu.
kwa sababu yanipasayo
Naam.
yanao mwisho wake.
Alafu
Wakasema, Bwana.
hata achia hapo. Kwa hivyo kuna habari zimeandikwa na manabii, maana Yesu anasema yaliyoandikwa lazima yatimizwe. Hiyo habari ni gani? Nifungulie sasa. Tunauliza tena Yesu mwenyewe, je, ilikuwa ni wewe ama huo unabii ulikuwa unaenda wapi? Fungua 16 Mathayo 21.
16 21 inasema hivi 16:21.
21 Mathayo. Naam.
Inasema mwalimu wangu nimeipata. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake
Tangu wakati huo Yesu mwenyewe alisema kwa kinywa chake, akaanza kuonya wanafunzi wake akisema aje?
ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
Imempasa kwenda Yerusalemu
na kupata mateso mengi
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu.
kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Basi kumbe Yesu mwenyewe anajua ya kwamba alipozaliwa duniani ilikuwa ni lazima uawe na ashikwe na wazee na wakuu na waandishi, akufe na siku ya tatu atafufuka. Sasa tunauliza, je, alishikwa? Yohana Injili 18:12.
Yohana
Lazima tudadavue sana hili swala, tuone maneno yake, alisema yakaenda wrong ama yalikuwa right.
inasema hivi, basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu wakamfunga.
Basi wale askari na yule jemedari wakafanya nini? Walimkamata Yesu wakamfunga, na Yesu alikuwa anasema atashikwa. Kwa hivyo hiyo ndio ushahidi unaonyesha ya kwamba ameshashikwa. Sasa baada ya kushikwa, je, aliwekwa msalabani? Fungua Mathayo 27 27 22. Maana kuna baadhi ya imani nyingine inasema ya kwamba aliposhikwa alitorokea Kashmiri. Sasa tutauliza Biblia na Yesu mwenyewe, je, ulitorokea Kashmiri ama ulifika msalabani? Soma hiyo.
Inasema hivi, Pilato akawaambia,
Naam. Alipofikishwa kwa mahakama, Pilato ndiye alikuwa mkuu wakati huo.
basi nimtendeje Yesu
Basi Pilato anauliza, nimtendeeje Yesu?
aitwaye Kristo?
Naam.
Wakasema wote, asulubiwe, asulubiwe.
Wakasema aje? Na afanye nini? Na asulubiwe. Kwa hivyo Yesu, alipofikishwa mahakamani, mahakamani ikaamua asulubiwe. Sasa tunauliza alifika msalabani? Maana hapo ni mahakamani. Nifungulie Yohana 19:18.
Aya 19:18 Yohana.
Naam.
Inasema hivi 19:18. Nimefikia, inasema hivi,
Haraka.
inasema hivi, wakamsulubisha huko
Naam. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mwingine huku.
na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
Na Yesu wapi? Hautaki kusema hiyo.
Katikati.
Na Yesu katikati.
Nitasema inavyosema, haina shida.
Naam. Nilikuwa nadhani unaweza kataa. Na Yesu katikati. Kwa hivyo katikati ya msalaba tunaona Yesu wako, na hiyo mambo yote yamemtukia ili maandiko yatimizwe. Sasa tunauliza, baada ya kusulubiwa alipelekwa wapi? 19 30 29 hapo Yohana
Yohana ngapi?
19:29.
19:29.
Naam.
Inasema hivi,
Mimi naenda vile maandiko inasema na natoa ushahidi ya kwamba alikufa. Kwa hivyo naomba mwenye mwalimu atakuja wa pili apite kwenye hoja zangu. Hii maandiko yamedanganya ama yamesema kweli? Soma.
inasema hivi, Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopa.
Naam. Aha. Basi wakatia sifongo, teremka. Aha.
Inaendelea na kusema wakampeleka kinywani.
Na iseme wakampelekea Yesu kinywani alipokuwa msalabani.
Inaendelea na kusema basi
Basi nani?
Yesu alipokwisha kuipokea
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile sike alisema nini?
alisema imekwisha.
Imekwisha.
Akainamisha kichwa, akaisalia roho yake.
Akainamisha kichwa, akaisalimu roho. Ina maana akafa baada ya kuipokea ile sike na akafa. Sasa tunauliza dakika moja, fungua 28 Mathayo. 28 Mathayo aya ya 5. Tunauliza, maana baada ya kufa alizikwa. Sasa tunauliza kaburi lake tunaweza pata mifupa ya Yesu ama kuliendaje? Soma hiyo
Aya Mathayo
28:5 hiyo.
28:5
Tumekuja vizuri vile mambo ilikuwa mpaka akasulubiwa. Sasa tunaenda kaburini.
inasema malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Na iseme, malaika akajibu akaambia wale wanawake waliokuja kutazama mahali mwili wa Yesu umewekwa, msiogope nyinyi, kwa maana mnatafuta.
msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Aha,
Inaendelea na kusema hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
teremka, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Kwa hivyo alikufa na akafufuka kama alivyosema akiwa hai, ya kwamba ataenda kuteswa na siku ya tatu atakufa. Kwa hiyo nashukuru kwa hizi dakika chache, na ngojea hoja zingine tuweze kujadiliana. Mwenyekiti, nashukuru.
Haya, kijana, shukrani katika kujitetea kwako, lakini mimi naona lazima tukuangalie. Mwalimu wangu upo?
Ndipo mwalimu
Unajua hawa wanapodai ya kwamba Yesu kasulubiwa, sasa sijaelewa Yesu upi, kwa sababu ndani ya Biblia kuna Yesu takriban 10 tofauti tofauti. Wacha tuangalie, akirudi hapa tuambie ni Yesu gani aliyesulubiwa.
na
Unafanya mchezo, unakuja unasema Yesu tu. Yesu yupi aliyesulubiwa? Kwa sababu ndani ya Biblia kuna Yesu 10. Tunataka nyinyi mtubainishie Yesu yupi mnasema alisulubiwa. Mathayo 1:25.
Mathayo
Ufanye ukiandika hivyo na Mkristo wote mahali alipo aandike Yesu 10 tofauti ndani ya Biblia. Yesu gani mnasema?
1 mwalimu 1:25 Inasema hivi,
1:25. Ndio. Inasemaje?
asimjue kamwe alimpoza mwanawe akamwita jina lake
Ndio. Ehe. Akamwita jina lake nani?
Yesu.
Akamwita jina lake Yesu. Huyo wa kwanza. Wa pili, Yohana 4:25. Yesu wa pili, andika
Yohana 4:25 Atatuambia ni yupi katika
25. Ndio. Yesu yupi? Mpaka uje tuambie Yesu yupi unazungumzia alisulubiwa. Kama ni Yesu mwizi tuambie. Twende.
inasema yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Yule mwanamke akamwambia nini? Wajua kwamba nini? Huyo wa pili huyo. Watatu, Mathayo 2:23.
Mathayo 2
23. Lazima uje unibainishie Yesu yupi unasema alisulubiwa. Twende.
aya 2:23 inasema hivi, akaenda akakaa katikati ya mji ulioitwa Nazareti, ili itimie neno lililonenwa na manabii, atatiwa.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Inasema hivi, inasema akaenda akakaa katikati ya mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo.
Inasemaje? Ndio. Aha. Na ndio ili nini? Ehe. Ndio. Ataitwa nani? Ehe.
Imeisha hiyo mwalimu.
Hiyo watatu, wanne, watatu. Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1
Yaani andike hayo, lazima uje tubainishie Yesu yupi.
inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo
Ndio. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, wanne huyo.
mwana wa Daudi.
Huyo wanne. Watano, Marko 6:3.
Mambo ni ya Marko 6:3
Kama ulikuwa hujajua kwamba kuna Yesu 10 ndani ya Biblia tofauti tofauti, leo nakujuza na wenzio, lazima ubainishe.
inasema, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simeoni.
Ndio huyu si yule seremala mwana wa Mariamu? Ndio. Ndio.
Inaendelea na kusema, na Mungu yake hawapo hapa petu.
Huyo ni wa tano, wa sita sasa. Mathayo 13:6.
Mathayo 13:6.
Ndio.
Haya inasema hivi, na jua lilipozuka liliungua, kwa kuwa hazina mizizi zikaukayo.
Inasemaje? Ndio. Ehe. Ndio. Kwa kuwa nini? Ndio.
Inaendelea na kusema 7.
Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi, nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Inaendelea na kusema
Tulia. Tunarudi ndani ya Biblia yako. Kama ni Yesu mwana wa Mariamu alisulubiwa, Biblia inasema hakusulubiwa. Kwa nini? Nisomee Marko 15:21 23.
Marko
Kama ni huyu mwana wa Mariamu, Biblia imekataa. Twende
15:21
21, Marko 15:21 23.
21 inasema hivi, wakamsulubisha mtu
Inasemaje? Wakamsulubisha mtu. Sikiliza, ufuatilie. Ni kama unaliamini useme unaliamini, kama unalikataa useme ukataa. Wakamsulubisha mtu nani? Twende.
aliyekuwa akipita akitoka mashamba,
Huyo mtu alikuwa anapita kutoka mashambani. Huyu mtu alisulubiwa, alikuwa anapita kutoka mashambani. Twende.
Simeoni Mkirene.
Anaitwa nani?
Simeoni, sio Yesu,
Sio Yesu, sio Simeoni Mkirene, ndiyo.
baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Asanta. Ili achukue msalaba wake
Wakamleta mpaka pahali paitwapo Golgotha.
akapelekwa, sio walipelekwa. Mambo mawili tofauti. Kama Simeoni Mkirene alipewa msalaba kutoka kwa Bwana Yesu, alipelekwa huyu Simeoni Mkirene au alipelekwa? Kama walipelekwa, basi walipelekwa wawili, Simeoni Mkirene na Yesu, lakini inasemekana akapelekwa akiwa mmoja. Tena alikuwa anatoka mashambani. Biblia yako inakataa hapo. Twende.
Wakamleta mpaka pahali paitwapo Golgotha,
Wakampeleka pale paitwayo Korogonza. Ukirudi hapa, subiri, akirudi hapa aniambie ama tubainishie wapi Simeoni Mkirene alirudisha msalaba kwa Yesu, Yesu akabeba msalaba akaenda nao kwa andiko.
yani
Sio hiyo tuambie oh, alisulubiwa. Na kama alisulubiwa, alisulubiwa kwa sababu gani? Lazima tuambie. Qur'ani, acha tuende katika imani yetu. Qur'ani inatuambia wazi dhahiri, Yesu hajapelekwa msalabani. Kama ni Isa mwana wa Mariamu, basi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mwenyezi Mungu hawezi kwenda kusulubishwa kwa sababu ya nyinyi, haiwezekani. 3:54 Qur'ani. Sikiliza vizuri ya kijana. 54 Qur'an.
3:54 Inasema hivi, inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Inasemaje? Safi.
Na
Na Wayahudi ndio hawa Wayahudi walifanya hila
Wayahudi walifanya hila, na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao,
na Mwenyezi Mungu akafanyaje? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mjuzi, Wayahudi walifanya hila, Mwenyezi Mungu akabadili hila zao. Ndio.
na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kupindua hila za watu wabaya.
Mwenyezi Mungu ndio mbora wa kupindua hila za watu wabaya, kwa sababu hao Mayahudi walikuwa na hila ya kumkamata Isa bin Mariam, hila zao zilikuwa mbovu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kubadilisha hila za watu wabovu. Hao Wayahudi ni watu wabovu. Kwa sababu gani? Walikuwa wanataka kumuua nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Isa. Mwenyezi Mungu akabadilisha nia zao. Qur'ani 10:94.
Aya 10:94 Inasema hivi,
Naam. Inasemaje?
Sema na kama unayo shaka juu ya hayo uliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara, wale waliosilimu.
Na kama unayo shaka ndio, Asante. Wale walifanyaje? Wale waliosilimu. Kama unayo shaka wale waulize Mayahudi na Manasara, yaani Wayahudi na Wakristo. Sasa ukija hapo utaanza kujitetea Wayahudi na Wakristo, lakini answer ishapatikana, wale waliosilimu. Kama mimi hapa nilikuwa Mkristo nikasilimu. Sasa kama una shaka njoo hapa, nishakubainishia wazi, nafikiri nakuhurumia. Qur'ani 4:157, imani ya Waislamu. Wewe ukija hapa uniambia katika Biblia Yesu 10 hawa ni Yesu yupi unazungumzia? Na kama Yesu mwana wa Mariamu, kama yeye ndiye alisulubiwa, swali la kwanza. La pili, kama ni yeye alisulubiwa, je, alisulubiwa kwa sababu gani? Alifanya dhambi gani akasulubiwa? Pili. Tatu, ni wapi Simeoni Mkirene alimrudishia msalaba Bwana Yesu akaenda akasulubiwa? Twende mwalimu wangu.
Na mnasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao hawa, sisi
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maria,
wao wenyewe wanasema, sio Mwenyezi Mungu anasema, ananukuu mambo yao, wanasema sisi tumemuua Masihi mwana wa Mariamu.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Mtume wa Mwenyezi Mungu, hali wako hawakumuua
wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamzani Nabii Isa.
wala hawamsulubu, bali hapo hapo, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa. Ndio kwenye Biblia tunapata yule alibabaishiwa wakadhani Nabii Isa ni nani? Simeoni Mkirene. Uje hapo niambie, Simeoni Mkirene wapi alirudisha msalaba Yesu akaenda akasulubiwa? Sikiliza wewe. Yaani hapa maneno iko wazi. Marko 15:21 23.
Marko 15,
Ndio. Kuna mambo mengi tu, kwa sababu katika vitabu vya Biblia wanatofautiana. Mwingine anasema Yesu alisulubiwa saa 6, mwingine saa 3, mwingine saa 9. Yesu yupi? Ndio kwa maana inapatikana Yesu 10 na 10 ndani ya Biblia tofauti. Lazima mtubainishie. Twende.
Marko 15 21 23 inasema hivi: wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene.
15:21 23. Naam. Inasemaje? Sasa tunapata answer katika Qur'ani, tunaambiwa alibabaishiwa mtu mwingine. Huyu mtu ambaye alimbabaishia ndio huyu Simeoni Mkirene. Wewe njoo hapa, dakika zako 5 nakupa. Nimeacha kiporo mahali, usifikirie kama nimetoa silaha zote. Kuna mahali nimeacha tu. Njoo hapa dakika zako 5 utueleze Yesu tofauti ndani ya Biblia 10. Yesu gani kwanza unazungumzia? B. Huyu Yesu anasema alikwenda msalabani kawawa, kafa, alikufa kwa sababu gani? C. Wapi Simeoni Mkirene alimrudishia Bwana Yesu msalaba ili aende awawe? Salamu alaykum.
Asante. Kitu ya kwanza, mwalimu ambaye ametoka hapa nimeona amechanganyikiwa kidogo, maana amechanganya Yesu mmoja akawafanya wakawa Yesu wengi. Maana amesoma ya kwanza ikasema ukoo wa Yesu, Mathayo 1:1. Huyo hiyo ukoo wa Yesu ndio huyo Yesu mmoja. Kitu ya pili yenye hajajua akachanganya tena akasema Yesu mwana wa Mariam. Huyo Yesu mwana wa Mariam ndio ule ukoo wa Yesu, hapo ndio anaanzia. Kitu ya pili akachanganya Yesu wa tatu, akasema ya kwamba Yesu seremala. Kwani baba ya Yesu alikuwa nani? Alikuwa fundi wa mbao. Kwa hivyo huyo ni Yesu seremala ambaye alikuwa akisaidiana na baba yake kazi ya seremala. Kwa hivyo akiitwa mwana wa Mariam, akiitwa Yesu mseremala, yote ni yake, maana kazi ni ya baba yake useremala. Kitu kingine ya pili, ile hoja nimeona amesimamisha hapa ni ile amesoma 15 Marko, hebu rudia ya andiko 15 Marko 21. Alafu Biblia haisomi nusu nusu, teremka chini.
Marko
15 21.
15 21. Mwalimu umenifurahisha.
Na bado
Ati mwana wa Yusufu.
Mwana wa Mungu. Inasema hivi, wakamsulubisha mtu
Wakamsulubisha mtu,
aliyekuwa akipita akitoka mashamba,
walimsulubisha mtu aliyekuwa akitoka mashambani,
Simeoni Mkirene, baba ya Iskanda na Rufo,
akafanya nini? Baba ya Iskanda na Rufu, ili
ili auchukue msalaba wake.
Alafu
wakamleta mpaka pahali paitwapo Golgotha.
Sasa yeye amesoma nusu, akachanganya hiyo andiko akasema ni Mkirene aliyesulubiwa. Biblia haisomwi hivyo. Teremka chini 33 hapo tuone ni huyu Mkirene ama ni nani. Biblia itatuambia.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee.
Naam, alafu Teremka.
Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura, kila mtu atwae nini.
Wakamsulubisha, alafu Teremka.
Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha.
Basi ilikuwa saa 3, na Wakamsulubisha. Teremka.
28.
Soma 34.
Haya, tunaruka 34.
Naam, tujue ni nani.
Inasema hivi, na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu.
Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake. Kumbe ni nani alikuwa anapaza sauti yake?
Hapa inasema ni Yesu.
Yesu akapaza nini?
Sauti yake
Akiwa wapi?
Msalabani.
Teremka.
Eloi Eloi,
Akalia Eloi Eloi
lama sabaktani.
Maana juu haikutaja jina, chini ndiyo inataja, inasema Yesu ndiye amelia akiwa msalabani. Sasa wewe kama unapinga si Yesu, kuja utoe ni Mkirene alikuwa msalabani, ama ni wapi Mkirene analia Eloi Eloi? Si tunaamini Mkirene alimsaidia msalaba, na walipofikisha kwa fufu la Golgotha, Yesu akachukua mzigo wake. Ndio maana pale analilia msalabani, anasema Eloi Eloi. Kitu ya pili, akakuja akatusomea Korani 4:157 inasema, na makafiri wanasema, ama inasema wanahitilafiana wale waliosema Yesu ameuawa. Sasa huyo Muhammad anaongea na wakafiri wakati nyuma sana, hapa nyuma. Hao makafiri hawamjui Yesu. Kwanza Yesu hakuuawa Uarabuni mahali Muhammad alikuwa. Ungeuliza watu walikuwa Israeli, au ndio wangekupa ushahidi wa hakika. Hao Wayahudi ambaye ni Makureshi hawajui historia ya Yesu, hao wako right. Muhammad kuambia hawakumuua. Lakini wacha nikufunze leo Korani. Korani inasema aje 3:183. Korani inatuambia aje kuhusu manabii waliotangulia?
Haya,
183.
3:183 inasema hivi. Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Na iseme Naam, wale waliosema nini?
Wale waliosema Mwenyezi Mungu ametushuhudia ya kwamba tusisamene mtume yeyote mpaka tuletee kafara ambayo huliwa na moto.
Naam, teremka, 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 sema
Sema, walikufikieni mitume kabla yangu
walikufikieni. Muhammad anaambiwa au Mayahudi wanaambiwa walikufikieni mitume kabla yetu.
kwa hoja zilizo wazi,
Wale mitume walikuja na hoja zilizo waziwazi,
na kwa haya mnayosema, basi mbona mliwaua?
Kwa hivyo Korani nasema mitume waliokuja na hoja waziwazi waliuawa. Sasa tunauliza Yesu kwa Korani tu alikuja na hoja waziwazi 2:87. Kama alikuja na hoja waziwazi ataponea wapi?
2
87.
Aya 287.
Naam.
Inasema hivi, Inasema na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine
Teremka. Na iseme, na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatishia mitume wengine baada yake,
baada yake, na tukampa Isa mwana wa Mariam hoja zilizo waziwazi.
nini? Basi Korani inahakikisha ya kwamba Isa alipewa hoja zilizo waziwazi, na huyo ni nabii wa kitambo. Na Korani hiyo hiyo inasema ya kwamba manabii walikufikieni na waliokufikieni na hoja waziwazi mliwaua. Sasa Isa ataponea wapi? Dakika zimeisha. Haya, shukrani.
Haya,
Yaani umefurahisha, yaani mwalimu, yaani ni anaiamini Qur'ani kwa mlango.
yaani huyo, naam.